Mungu wetu anaweza. Ehe. Aha. Ehe. Cheza kwa Bwana. Twende. Ehe. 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 Cheza, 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 cheza. Ehe. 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 Hallelujah. Duniani na mbinguni hakuna
Wa kufanana naye.
duniani na mbinguni
Hakuna wa kufanana naye.
ametamalaki, anatawala.
Hakuna wa kufanana naye.
Alitoa kwa ajili yako,
Hakuna wa kufanana naye.
alisulubiwa, aliumizwa,
Hakuna wa kufanana naye.
ni mponya.
Yuko hapa, hakuna wa kufanana naye.
Hakuna ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe peke yake Bwana anastahili kusifiwa. Ndio maana tuko mahali hapa kwa ajili ya kumwabudu
Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Baba, ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
ni wewe
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Baba, utukufu
Utukufu na heshima na wewe Yesu.
vina wewe, ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
ni wewe Baba. Sikoria basaila narabayano aripo saila narabakuria bakusa.
Yes.
Utukufu na heshima vina wewe.
Ndio Bwana, hakuna kama wewe. Unastahili heshima, utukufu, adhama na mashangilio kwenye kiti chako cha rehema. Sante kwa ajili ya jioni ya siku ya leo ambayo tena watoto wako umetuleta kwa ajili yako. Nami kama mjori na mtumwa wako, e Bwana, ninanyenyekea chini yako. Ninatamani kuona mkono wako ukishuka leo tena kwa ajili ya kulihudumia kanisa. Niko tayari kutumika kama chombo. Shuka useme na watoto wako, nitumie kama chombo kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya ufalme wako chini ya jua. Sante Bwana Yesu, kwa sababu mapenzi yako e Bwana yatakwenda kuzaliwa jioni ya leo. Utakwenda kukutana na mama huyu, utakwenda kukutana na binti, utakutana na kijana, utakutana na baba kwa ajili yako na kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya uvuvio wa Roho Mtakatifu wako ambaye atashuka kutuhudumia jioni ya leo. Usituache wala usitupite, bali utukufu wako Mungu ukadhihirike kwetu. Nataka nikufundishe kichwa kidogo. Kumbuka kichwa chetu kinasema tambua ahadi za Mungu kwa imani, tukiongozwa na somo kutoka kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 4 mstari wa 19 hadi ule wa 20, habari inayomhusu Ibrahim kwa habari ya imani aliyoijenga juu ya Mungu kwa ahadi ambayo Mungu alimwahidi ya kumfanya kuwa taifa kubwa na kumpa uzao mkubwa.
Pamoja na kwamba alikuwa na miaka 100, akijua kabisa hapa umri wa apate mtoto haiwezekani, akiangalia ahadi ya Mungu hakuchoka, hakukata tamaa mpaka Mungu alipoitimiza ahadi. Jioni ya leo nataka nikufundishe namna gani unaweza ukaweka imani katika ahadi na matamko ambayo Mungu ameyasema kupitia neno. Bwana asifiwe. Jifunze namna ya kuweka imani katika ahadi na yale matamko ambayo Bwana ameyapitia neno lake. Mathayo sura ya 19 kuanzia mstari ule wa 27. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Tambua ahadi za Mungu kwa imani. Lakini kichwa kidogo kinasema weka imani katika ahadi na matamko ya kimungu yanayotokana na neno. Injili ya Mathayo sura ile ya 19 kuanzia mstari wa 27, Biblia inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Weka imani katika ahadi na matamko. Mstari ambao nimeisoma ni Yesu alikuwa anajibu hoja ya Petro. Petro alimuuliza swali Yesu. Ukisoma kuanzia kule nyuma, mistari ya nyuma kidogo, akamwambia, ndugu, tumeacha vyote tukakufuata wewe, hivi kwako tutapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Tumeacha vyote tukakufuata wewe. Lile jambo la sisi kuacha vyote tukaja kwako, nini tutapata? Yesu anamwambia kila mtu aliyeacha, Kristo apewe sifa, ndugu yake, baba yake, mama yake, watoto wake, anasema kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100. Hebu anza mstari wa 28. Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Atakapoketi mwana wa Adamu kwenye ule ulimwengu. Hiyo ni ahadi ya kwanza ambayo Yesu anajibu swali la Petro kwamba ahadi namba 1, katika ulimwengu mpya, mahali ambako mwana wa Adamu ataketi kwenye kiti chake cha utukufu, ninyi nanyi mtaketi hapo ili kuhukumu kabila 12 ama viti 12 vya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ahadi namba 1. Ahadi ya pili inapatikana kwenye ule mstari wa 29. Pamoja na kuketi pamoja na mimi huku ukihukumu kabila 12, utapokea mara 100 hapa duniani, halafu kisha utaurithi uzima wa milele. Kuna vitu vimeorodheshwa pale.
Kwamba kuna kuacha ndugu wa kiume, kuna kuacha ndugu wa kike, halafu kuna kuacha baba, kuna kuacha mama, kuna kuacha mashamba kwa ajili ya jina langu. Unahitaji akili ya ziada kuyachambua haya mambo. Kristo apewe sifa. Hakuna kitu kigumu katikati ya imani tulizo nazo kama kuacha vitu kimungu na kuamua kutembea na Mungu mwingine. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi, Biblia inasema hivi: walichagua miungu mipya, ndipo ilikuwepo vita malangoni. Kristo apewe sifa. Kati ya kitu ambacho huwaga ninakifundisha sana kama mtumishi na kwa nafasi ambayo Mungu amenipa, kati ya kitu ambacho kinatesa watu wengi kwa habari ya maisha ya kiroho, umeamua kumkiri Yesu, utembee na Yesu safari, lakini kuna baba bado anatambika, kuna mama bado anataka uende kwa waganga wa kienyeji, bado kuna ndugu wa kike, ni kaka ni dada, wanaamua kufanya agano la matambiko na kuwakusanya ninyi kama familia ili mkatambike. Ninakwambia wewe kama mtu ambaye umeamua kuishika imani ya Kristo, unahitaji kitu cha ziada ndani yako cha imani isiyozuiwa na mipaka ili uweze kuvuka. Habari ya kujitenga na mila na desturi za kwetu, mahali ambako tulizaliwa, wapendwa, ni kesi ngumu sana, ni ngumu mno, kwa sababu ni imani. Ukimgusa mtu atakwambia hata baba yangu alikuwa hivi. Unajua sisi ibada zetu tunazifanyiaga kwenye mashamba yetu. Yule mwanamke alipokutana na Yesu pale kwenye kisima, akasema baba zetu walitufundisha kuabudu kwenye kisima hiki cha Yakobo, na kule kwenye milima ndio ibada ya baba zake. Sisi kama Wakristo tulio wengi tuna ibada za kwetu ambazo baba zetu walizifanyaga, zikatungamanisha kwenye ulimwengu wa kiroho, zikatungamanisha kwenye hizo ibada, zikatungamanisha na mila na desturi. Anasema yule ambaye ameamua kuacha ndugu wa kiume na ndugu wa kike, ameamua kuacha nyumba. Leo kuna familia zina maagano mpaka kwenye nyumba zao. Ukisafiri kwa mfano, umetoka mjini, ukirudi unafika nyumbani, kabla hujaingia ndani lazima kwanza mlangoni utambikiwe, alafu ndio uingie ndani. Hakuna familia za namna hiyo. Ukifaulu kutoka hapo, ukifaulu kushinda hapo, unajua ni ngumu sana, kwa sababu ni vitu vya kwetu. Tumezaliwa, tumevikuta, tumekuwa tunaviishi, kwamba hii ni mila ya baba, hii ni mila ya mama. Sisi lazima twende kwenye mashamba ya ukoo kila mwaka tukafanya ibada. Ndio tuko hivyo. Na kaka amekabidhiwa kumiliki, kwa yeye ndo anayewaandaa familia. Wapendwa, mwaka huu tutakuwa na ibada kwetu ya sadaka. Kwa hiyo naomba mjiandae, tutakwenda tutatoa na sadaka, tutajengea na makaburi. Kuwa makini, kuwa makini. Kuna mahali Mungu anaweza akakubadilisha style ya ndugu wa kukaa nao karibu.
Sikufundishi ili uvunje mahusiano na ndugu zako. Kumbuka haya mambo ni ya kiroho, sio ya kimwili. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama ataendelea kuwa baba yangu kabisa, wala siwezi kumkana. Lakini kwenye ulimwengu wa kiroho kuna mahali unatakiwa kujinyofoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Usipokubali kutoka utateseka. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe kaka ushuhuda. Kuna watu niliwahi kuwahudumia. Bwana asifiwe. Wapendwa, wameokoka vizuri na wanatembea na nguvu ya Mungu. Kristo apewe sifa. Wakaenda mahali kusalimia ndugu yao. Ndugu akawakokota hadi kwenye kaburi la ndugu yao kwenda kumsalimia ndugu yao kaburini. Ila Watanzania mna mambo. Twende tukamsalimie kaka kwenye kaburi, hao hao mpaka kaburini mkaenda kumsalimia kaka. Hivi anawasikia? Eti niulize swali, labda inawezekana mimi sijui. Anasikia? Hey. Jamaa walikuwa wanafanya biashara. Walivyotoka kaburini tu, biashara zikapigwa, hichi kikapigwa, kile kikapigwa, hichi kikapigwa. Unaingia kuomba, mzimu unasema mimi mzimu wa bibi yake. Ah, we, mimi si nilikupigaga we nikakutoa. Umerudije leo? Alitufuata mwenyewe kwenye ibada zetu. Wapi? Si alikuja kwenye makaburi? Alikuja kwenye makaburi yetu. Alipokuja kwenye makaburi, si alitufuata ibadani kwetu? We, hata kama baba yako anakwenda kwenye makaburi, umeamua kuwa Mkristo, toka kwenye hizo ibada, acha kujipendekeza, zitaendelea kukutesa. Maana tamko la Bwana linasema lazima ukubali kutengwa na baba, ukubali kutengwa na mama. Hata alipotaka kumvusha Ibrahim alimwambia toka wewe katika ukoo wa kwenu na nyumba ya baba yako, halafu uende mahali ambako mimi nitakuonyesha, huko ndiko nimebeba baraka. Kuna vitu ni hatari sana. Usiseme siwezi kuharibu mahusiano na ndugu zangu kwa sababu umekataa kwenda kwa mganga wa kienyeji. Hilo teso litakutesa duniani na kesho litakupeleka jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo litakuvurugia mfumo wa maisha. Na ndio maana leo tuna Wakristo wengi wanaanza kutembea na nguvu ya Mungu. Kwa mfano, mnaomba, mnamfungua, anaanza kweli kutembea vizuri, unaona kabisa maisha yanaanza kustawi ya kimwili na ya kiroho. Baada ya muda anapigwa ngwala, ule ustawi wote unaisha. Kwa nini? Kuna vitu bado hatujakubali kuachana navyo. Kuna vitu bado tunavirudia kwa sababu tunaona aibu kwamba baba atanielewaje, mama atanielewaje. Sikiliza nikwambie, kuna vitu vitaendelea kutesa watoto zako, kazi zako. Unang'ang'ana kwenye tamko kwamba Mungu, wewe umeahidi kunibariki, mbona sikuoni ukinibariki? Kumbe kuna mahali umeshindwa kujinasua kwenye agano la baba na mama na mashamba na kila kitu. Anasema huyu ambaye amefaulu kwa ajili ya jina langu. Ukifaulu kutoka kwenye miungu ya kwenu, lazima ustawi, lazima. Lazima. Wewe unafikiri kwa nini watu wengi hawastawi kiroho? Kuokoka wameokoka, kuomba wanaomba, kwenye kwaya wanaimba, lakini ustawi wa kiroho umegoma. Kwa nini? Kuna mahali kwenye ukoo wa kwenu bado pana haki na wewe hujatoka. Atakayetoka kwa ajili ya jina langu atapokea duniani. Wewe unashindwaje kustawi wakati unakaa na Yesu? Biashara zinavurugwa, unabakia kulia tu, yaani mie mwenzenu biashara yangu imevurugwa. Kuna mahali hujatoka. Kuna mahali miungu ya kwenu bado ina uhalali na wewe.
Sasa unastawije duniani kama bado umeshikiliwa kwenye madhabahu za kwenu, halafu unataka kesho uende mbinguni? Huendi. Kristo apewe sifa. Si tuko kwenye semina? Tuambiane ukweli ili tupone. Unaendaje mbinguni wakati mizimu bado ina uhalali na maisha yako? Mbingu gani unaingia? Na mbingu inataka wale wanaotawaliwa na Baba, sio na ukoo wa kwao, sio na miungu ya kwao, sio na ibada za kwao. Jifunze kuweka imani kwenye ahadi na matamko. Hii ni ahadi na ni tamko. Yesu ahadi yake ni hii hapa, utapokea urithi. Kristo apewe sifa, wa uzima wa milele. Hii ni ahadi. Kristo asifiwe. Lakini utapokea mara 100 hapa duniani. Ili upokee mara 100, nasemaga hivi, kila jambo duniani lina vigezo na masharti. Ili Yesu ashuke ayafanye hayo, anzia pale juu. Lazima ukubali kuacha. Usipokubali kuachana na mambo yanayokuselelesha kurudi nyumba, sahau kwa habari ya kupokea mara 100 hapa duniani, halafu kisha ufalme wa Mungu hutakaa upokee. Na ndio pale unakuta kanisa linaishi kwenye mateso muda wote. Watu wako kanisani, watu wameokoka, lakini hao hao ndio wagomvi, hao hao ndio wanaotukana, hao hao ndio wazinzi, hao hao ndio walevi, hao hao kila kitu kimekwama. Kwa nini? Kuna mahali hapajakaa sawa. Pasipokaa sawa, usitarajie kupokea. Nehemia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8. Weka imani katika ahadi na matamko yaliyopo kwenye neno la Mungu. Bwana asifiwe. Utapata mara 100 hapa duniani, halafu utatawala na kumiliki milele. Ili upate sharti toka kwa baba, toka kwa mama, toka kwa kaka, toka kwa dada. Kuna watu wanapenda ndugu zao kuliko Yesu. Mstari ule wa 8 tutaenda mpaka mstari wa 11. Biblia inasema, na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uwezo wako mwingi na kwa mkono wako hodari. E Bwana, nakusihi, litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako. Na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele za mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Habari hii inamhusu Nehemia wakati alipochukuliwa uhamishoni. Kristo apewe sifa. Na kule uhamishoni kazi yake ilikuwa ni kuandaa meza ya mfalme. Ukianzia kwenye mstari ule wa kwanza utaona hiyo habari. Akiwa anaendelea na kazi yake ya kuandaa meza ya mfalme kwa ajili ya kumnywesha mfalme na kuburudisha moyo wa mfalme, ghafla Anapokea taarifa kutoka kwao Yerusalemu kwamba malango ya Yerusalemu na kuta. Hebu tusome kidogo sura ya kwanza, tuanze mstari wa kwanza. Hebu tuone. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Twende mstari wa pili. Biblia inasema hivi: mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu waliohamishwa waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno haya, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Bwana apewe sifa. Nehemia ni mmoja wa watu waliochukuliwa uhamishoni kutoka Yuda na kuletwa Shushani ngomeni. Yeye akapata kacheo kidogo, akawa anahudumu mezani kwa mfalme. Wakati anaendelea na kazi ya kuhudumu mezani kwa mfalme, ndio analetewa taarifa ya Yerusalemu kwamba hali ya Yerusalemu ni mbaya, maana kuta za Yerusalemu zimebomolewa na malango yameharibiwa. Kristo apewe sifa. Weka imani katika ahadi na matamko ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, anasema hivi, wewe mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zako. Ndio tukaenda kwenye ule mstari wa 8. Bwana asifiwe. Anasema, na kuomba ulikumbuke neno lile ulilomwamuru Musa. Tamko. Mungu wakati anamuita Musa ili kumtuma kwenda kwa ajili ya ukombozi wa taifa la Israeli kule Misri, baada ya taifa la Israeli kukaa miaka 400, wasomaji wa Biblia wanafahamu. Mungu alimwambia Musa, mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahim, najua wasomaji mnalijua hili, Isaka na Yakobo. Kama vile nilivyokuwa na Ibrahim na Isaka na Yakobo, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Kwa hiyo Nehemia anakutana na changamoto kwamba malango ya Yerusalemu yamebomolewa na kuta zimeharibiwa. Halafu yeye amepata taarifa na yuko uhamishoni. Alichokifanya, alirudi kwenye matamko ya kimungu. Mungu aliwahi kutamka nini ambacho naweza nikakitumia kumkumbusha kwa imani? Na lile neno likapata nguvu na Mungu akaingilia kati. Nehemia akakumbuka neno lililosemwa na Mungu mwenyewe kwa Musa wakati Musa anakwenda kwa ajili ya ukombozi kwa wana wa Israeli. Anamwambia, likumbuke lile neno ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kama wewe ni Mungu wa Musa yule yule ambaye ulimtumia kwa Farao, Ninajua hujabadilika, na mimi nasimama na hilo neno leo. Kwa nini? Nataka kibali kwa mfalme ili aniruhusu niende kwetu nikajenge malango. Maana kilichokuwa kinamsumbua Nehemia ni malango yaliyobomolewa na kuta zilizoharibiwa. Anataka arudi kwao akajenge. Anatokaje kwa mfalme? Lazima atafute kibali. Akamkumbusha Mungu kwenye matamko aliyowahi kuyatamka. Ule mstari wa 9 anasema hivi: bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko. Yalikuwa ni maombi ya Nehemia akirifaa kutoka kwenye neno la Mungu. Mungu umesema hivi, Mungu umesema hivi kwamba tukikosa utatutawanya, na wewe ni Mungu wa Ibrahimu, na wewe ni Mungu wa Isaka, na wewe ni Mungu wa Yakobo, uliyekuwa na Musa ukamtetea, ukamwambia kabisa kwamba unapowatoa Waisraeli wakikosa utawatawanya, lakini wakirudi kwako wakashika na amri zako, wewe utawarejesha. Wajapokuwa pande za mwisho na pande za mwisho, wewe utawakusanya, utawaleta pamoja. Halafu ukiwaleta pamoja huko, utawaweka pamoja mahali ambapo umepachagua ili ulisimamishe jina lako. Ule mstari unaofuata wa 10 anasema, basi watu hao watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi kwa mkono hodari. Mstari wa 11 unasema hivi, E Bwana nakusihi. Unaweza ukayaelewa haya maombi yalikotoka mpaka yanafika hapa. Nehemia alianza kuomba kwa neno, si ndio? Kwa neno akarifaa kutoka kwenye maneno ambayo Mungu aliyasema mwenyewe. Kristo apewe sifa. Wewe ulisema hivi, wewe ulisema hivi. Haya ndiyo maombi wapendwa tunapaswa kuyaomba kama tunataka kumkumbusha Mungu kwa habari ya imani tuliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulitamka hivi, tukikosa utatutawanya, lakini tukirudi utatukusanya. Halafu anasema nakuomba, nakusihi, litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako. Unaposimama kuomba kwa habari ya baba zako, kwa habari ya ukoo uliotokea, sijajua huwaga unaombaje. Hebu anza kufikiri namna ambavyo vitu vya kwenu vimetawanywa. Ukikuta kuna ndoa imekaa salama kwenye familia, ni moja katika ukoo mzima. Maana ndoa zimepigwa kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, kuta zimebomolewa, hakuna ukuta wa ndoa hata mmoja unaosimama kwenu. Watu wote wameachwa, watu wote wameachika. Kama sivyo, wote wamezalia nyumbani, ni Wakristo, wako kwenye kwaya, vitu vimetawanyika, hakuna hata kimoja kilichokusanya. Usipojifunza kutumia matamko, uwe na uhakika mtaendelea kutembea kwenye mfumo unaofanana. Nehemia amechukia kwa habari ya uharibifu uliotokea kwao, anarudi kumsihi Mungu kupitia matamko ya kwake mwenyewe. Jifunze kuyatumia matamko ya Mungu kwa imani, kwamba Mungu ni kweli, mimi leo nimekujua, lakini baba zangu walikutenda dhambi hata hawako. Angalia, mimi leo nimeyarithi maovu yao. Hatuwezi kusimama tukakaa kwenye ndoa salama, hatuwezi kusimama tukaishi hivi, hatuwezi kusimama. Ninakukumbusha, ni kweli wao walikosea, lakini mimi happy leo nasimama kwenye lango, maana umeniita ili nifanyike sababu ya ukombozi kwetu.
Ingilia kati, ingilia kati, ingilia. Anasema litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako. Unajua, usiombe tu kama vile unapiga hewa. Jifunze kuomba kwa target ili uimarishe imani yako. Huwezi kuimarisha imani yako kama unaomba bora mradi umetupia alafu hujui unachokifanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kristo apewe sifa. Anasema nakuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako, ukanijalie rehema mbele za mtu huyu. Alichokuwa anakitafuta ni kibali. Kesi yake yeye alikuwa anaenda kuomba ruhusa kwa mfalme. Kwa hiyo akaanza kwanza kutafuta kibali rohoni. Baba, ninakwenda kwa mfalme. Mimi ni mnyweshaji wa mfalme. Nina jambo la kuta za kwetu limeharibika. Ninapokwenda kwa mtu huyu nataka kibali ili aniruhusu niende kwetu nikajenge kuta za kwetu. Akatafuta kibali kwenye ulimwengu wa kiroho. Alipokitafuta kibali katika ulimwengu wa kiroho, akimkumbusha Mungu kwa habari ya matamko yaliyopo kwenye neno la Mungu, ndio Mungu anaingilia kati. Ukisoma kwenye ile sura ya pili utaona Nehemia alipofika mbele za mfalme, wala hakumwambia mfalme kwamba ana shida gani.